Oye! Leo ni siku ya tatu kama sikosei, ya nne tangu ziara ya mjumbe wetu wa Halmashauri Kuu ya Taifa alipoanza katika wilaya hii ya Kinondoni. Na katika kata alizopita mimi sikwenda kwa sababu nilikuwa najua hizo kata zina migogoro, kutakuwa kuna shughuli kubwa sana. Kwa hiyo nikawa nangojea kata ambayo itakuwa kidogo na unafuu nafuu, na mimi nije angalau nijifunze. Kwa hiyo kwa akili yangu ikanipa kule kuna chuo kikuu, huku kuna chuo cha ardhi, huku pembeni kuna jeshi. Nikajua hapa nitakuja kujifunza kitu cha maana kabisa, kwa sababu nakutana na watu ambao wako sawa. CCM oye! Lakini kwa bahati mbaya sana na kwa masikitiko makubwa sana, baada ya taarifa kutolewa nikajilaumu, kumbe bora ningeanzia kule kwingine ningekwenda, alafu hapa nisije. Maana hapa naona shughuli yake kubwa. CCM oye! Serikali ya mitaa wenye viti hamna, diwani, mbunge, hata wa kuazima mmekosa kabisa. Bahati mbaya zaidi sasa, hata huku kwenyewe kwenye chama chenyewe pia ni kama vile tupo tupo tu, sijui mnanielewa? Yaani kama vile tupo tupo tu ndani ya chama, lakini yale majukumu yetu ambayo tunatakiwa tuyafanye hatuyafanyi. Nasema katibu, lakini hata ule utambulisho ulivyoanza na mimi nikaogopa jinsi ya mahudhurio. Hongereni sana nyinyi mlokuja, kwa sababu si mmekuja. Wale ambao hawajakuja sasa tukiyasema hatuwasemi nyinyi mlokuja, kwa sababu nyinyi mmekuja. Isipokuwa ujumbe huu mtauchukua mwapelekee wale ambao hawakuja. Chama hiki hakijengwi hivyo. Siku zote chama kinapotaka kupata ushindi, kama tulivyo sisi CCM, sisi ndo tunaongoza dola, sisi ndo tuna serikali, lakini haikuja hivi hivi. Tunapotafuta dola lazima tunakuwa na mshikamano, lakini viongozi wetu wanakuwa wanatekeleza majukumu yao. Lakini siku zote kwenye vita, askari mstaafu ataniambia pale, kwenye vita lazima kuna mikakati. Huwezi kuingia vitani huna mkakati. Ukaingia kichwa kichwa, utapigwa tu lazima. Sasa hapa mpaka hapa tulipo, yani kama vile tuko tunataka kuingia vitani kichwa kichwa. Maana vita viko karibu jamani. Huu mwezi wa 12, mwezi wa 4, mwezi wa 4 tunaanza serikali ya mitaa. Na bahati mbaya sana serikali ya mitaa hapa hatutetei, tunaitafuta. Maana angalau tungekuwa tunaitetea kidogo tungekuwa na ahueni kwamba angalau wenye viti wetu kuna kazi walizifanya na hivyo wameonekana na nini, kwa hiyo kuna ahueni. Lakini tunazitafuta. Kwa kazi yake ni kubwa zaidi ili tuweze kupata. Katibu alisema msemo mmoja. Katibu yuko wapi? Akirudi atanikumbusha. Hebu ite katibu. Una misamiati mingi ulisema, lakini nataka mmoja kwanza uniambie. Ukiona mlango
Umefungwa, ujue wazee wako kazini. CCM oye!
Haya. Ukiona mlango umefungwa, wazee wako kazini. Na kazi ile ikifanywa ina nini? Ina tija. Lakini ndugu zangu nyie wa Makongo, mlango uko wazi tangu 2014 tukaja na 15 mpaka leo mlango uko wazi. Maana yake hakuna kazi inafanya nini? Inafanyika. Haya, sasa kama kazi yakufanyika, tunakipata tutakipata? Hatuwezi kupata. Kwa sababu tulishindwa 14, tukashindwa 15. Bahati nzuri au bahati mbaya, uchaguzi wetu wa chama ukaja ukafanyika 2017 ndani ya chama. Inawezekana tukapata viongozi wapya wakaingia ndani ya chama, kwamba wale waliokuwepo awali hawakufanya kazi vizuri. Haya, na nyinyi mlioingia 2017 bado milango mmeiacha wazi, kwa sababu umeingia 17, leo 18, tena ndio inaisha hii. 19 una serikali za mitaa, umejipangaje? Ziara zikifanyika kwenye matawi watu hawajitokezi, watu wakiitwa kwenye kata watu hawaji. Hivi tunashindaje? Lazima tujitafakari.
Wakati rais anawaapisha mawaziri kwenye mabadiliko yake madogo aliyofanya juzi, alieleza na sababu kwa nini wale kawaondoa na akawaweka wengine. Lakini alisema neno pale, na hawa nao wakiharibu, maanake wasifurahie ule uteuzi, wakiharibu nao watafanya nini? Wataondoka. Ni heri abaki yeye na mtu mmoja nifanye kazi kuliko kuwa na watu wengi ambao hatufanyi kazi. CCM oye!